Unique challenges. Hazifanani. Usione ya fulani inasumbua ukasema sitaoa. Ama usione ya fulani inanawiri ukasema pia mimi yangu itakuwa hivyo. No. Ni neema ya Mungu tu. Haleluya. So Mungu atusaidie. We have a fighting principle that says no pain, no gain. It has to apply in our marriages. Ukienda wrestling, you fight within the ring. Ukitoka kwenye ring, that shows surrender or defeat. So Kikwe and Beatrice, namanya nandi khumenya kimiaka 40 plus kwa marriage, umepitia panda shuka za maisha, changamoto, but huenda zingine zikuje. Fight from within the ring. Yaani ukhalekha ndoa oli sese nalungile tawe. Fight from within the ring. No pain, no gain. Utapata ugumu fulani, lakini mwishowe utafaulu ama utabarikiwa. Bwana asifiwe. Ebible yakhabola eli, Mungu aliona mwanadamu katika upweke, akamuumbia mwanamke awe msaidizi. Katika ndoa nyingi, badala mayi abe msaidizi, wanaume wameachia wasaidizi nini? Kazi. Kikwe, Beatrice ni msaidizi. Akhuyeta khane okhola oriena ta, omulekha majukumu tawe. Niye masamusa abo nabona kakhililwana yakhola ndiena, yemuyeta. Lakini basakhulu bakali khwalekhela sina? Bamayi majukumu ke munju. Si ni kweli wapendwa? Bali mayi, Mungu alimtoa kwenye ubavu. Kwa nini? Why from a rib? Kwa nini Mungu alitoa mwanamke kwenye ubavu? He took a woman out of a rib with a reason. Hakumtoa kwenye miguu sababu mwanamume angemtembelea. The man would have walked on the lady. Not from his side. Reason? The woman would have demanded equality. Lakini Mungu akamtoa under the arm to be protected. Nga mayi nasuta ngepaka hiyo nare on the shoulder. Mungu alimtoa mama from the sides, under the arm, to be protected by the man. Mwanamume afanye nini? Amulinde. Na vile vile akamtoa next from the heart. Why? The man to love the woman. Hamubona bulayi? Nona Kikwe, love that woman. Take care of her. Don't break her bones. When you break her bones, it's like you're breaking your own bones. Sikila Evangelii ibola eli, salio khuno wabiyila kumubili kwewe ta, akusima. Omusime. That covenant love ambayo Yesu yani akajinyima, akapenda ulimwengu, akajitoa kwa ajili ya kununua ulimwengu kwa damu yake ama kwa maisha yake. Vile vile, the husband must love his wife, na mwanamke anaitikia with respect and submission. Hauta demand submission na wewe hauwajibiki nyumbani. Olisoma ino olisenia omusecha wa Mungu amuno ta. Lakini korokoro mbao ta mayi acha khole kibarua nyarere. Lakini nokhola biene byebyo, automatically, solaloma oli ese papa mungo muno ta. Wanajua tu wewe ni baba. Bwana asifiwe. Nono sima mayi no, sime lukali. A real man never hurts a woman. Be careful when you hurt a woman. When a woman cries, be very careful. Bali omukhasi nalila, Wele abala kamasika kewe. Mala sikacha furi tawe, onyala wanyola butinyu. Omwami Yesu afume. But you have become one flesh. Mmekuwa mwili mmoja. Esabu ya Wele bali babili, mulala ne babili ba, seli babili ta, aba basa sinanu? Sindu silala. You have become one flesh. And one flesh simply means it's more of physical union. Si tu mambo ya miili kuja pamoja miwili, hapana. It means two persons share everything they have. Mnashiriki kila kitu mko nacho. Not only your bodies. Si tu kushiriki miili yenu, hapana. Not only your material possessions, no. You share your thinking, your feelings, you share your joy, your sorrow, your sufferings, mnashiriki pamoja. Ewe noumia, mayi aba khaumia. Bwana asifiwe. You share your hope together, your fears. You share your success and even your failures together. You plan together. And yet you remain two different persons, but you are one. Biblia inasema they were naked and they were never ashamed. Walikuwa uchi lakini hakuna mtu Aliona haya ya mwingine. Simply means openness. Muko open, muko wazi. No hiding of secret. Hakuna siri. Mnapanga vitu pamoja. Hakuna uchoyo. Na uchoyo kila mara huharibu ndoa. Naba abundu andi, omusale kaloma ali, mayi kombakha rental house ya abundu kwa kisiri, pasipo mzee wake kujua. Mala omusakhulu kabechanga principal abundu. Omusakhulu amanyile khu rental house chomukhaye wewe, lakini sikamanya hali chomukhaye wewe tawe. Epikipiki ememanga omusakhulu namwila khukasi, yo musakhulu, yo mulosi wewe, lakini papa samanyile ta. Chisiri. Mbo boda khalayi mbo khamemanga khubona mbo khapila lusimu khubone. Khane khalanga yo mukhaye wewe. Nono Kikwe, khola bindu alala. Khakula bulime kisiri namwe plot namwe litoka, mayi samanyile ta. Namanya, alusa confidence in you, trust. Na hiyo ndoa itasumbua. Fanya pamoja mambo yenu. Mambo ya siri zenu zikae na nyinyi, msiambie watu wa nje. Na itawasaidia. Bwana asifiwe. So as a couple, you think together. Mnafikiri pamoja. You share all things. Mnashiriki mambo yote. Na kuweka siri zenu za ndoa. Haleluya. Basale, mwama khukhola, mwahemana, mwalia kiapo mbele ya Mungu na mbele ya umati huu. Na viapo vya ndoa viko katika hali mbili, the positive and the negative. Si ni kweli wapendwa? Positive and negative. Mema ni positive, mabaya negative. Utajiri positive, umasikini negative. Afya positive, magonjwa. Nenya khubola Beatrice nende Kikwe. These negatives are bound to come up in your marriage. They are bound to come up. So be willing to deal with for worst part of your marriage vows. Kama magonjwa yatakuja, sema yatakuja, but they are bound to come up. Mtu lazima alwale. Magonjwa yatakuwepo, umaskini utakuwepo, mabaya yatakuwepo. But remember today, that's why I was asking you. Abundu andi omulebe kundi uli bindu byakhaya, kelukha mundoa, mala kakhola sa harusi, bamureba ali, hata haya maneno si mimi nilikuwa nasema, pastor alikuwa anasema, rudia nyuma yangu. Nenya khusobola nani Kikwe kama khwakamilinga mwoyo kwo. Well, yes, I do. Until death do us apart. Be willing to deal with the for worst part of your marriage vows. Learn to survive worst part of your marriage vows. Sababu zitakuja tu. Nabona abundu andi, mayi papa nola kalwale, kalwale, elukha papa. Ali somundu sikamanyira khubulo tawe. Lakini wabola oli katika uzima na magonjwa. Mayi ukundi oli papa akholanga ekasi muri treasurer, nekelukha, ali masikini nekhola masina, mungo muno khola masina. Baunya umasikini. But umesema katika utajiri na umasikini. Remember what you have said today. Na iwaelekeze, iwaelekeze. Mayi Beatrice, kimima kimulayi nikio wabale nakio ekiekio. Ni Kikwe kakhubona mana kakhwikomba. Oendelee khuba nenakio. Bamayi bakali nyala nga nanyola kha certificate anachaka khuba nende kiburi. Ali after all, nisio nenyanga nanyolile. Na kiburi inaingia. Ali nende ha marriage certificate sasa mwene nabikha. Kena akhole sina. Omukhasi kili kimima. Khamumbulila bulayi. Naloma khabundu ano mayi bambona bubi. Na womanhood. It's not about turning right and left. Turning your behinds right and left. No. It's about character. Kimima kimilayi. Omusale kundi abola ali, beauty of a woman, the beauty of a woman can take her to a palace. But only her character determines how long she stays in the palace. Kimima kia mayi, bumaridadi bali bunyala bwamuyila waena katika ikulu, aishi. Lakini khumenya katika hiyo ikulu ni tabia itabainisha. Bwana asifiwe. Beauty attracts men, but character keeps men. Hiyo umaridadi, ulimbwende utawavutia wanaume, lakini kitu kitawaweka wanaume ni nini? Tabia. Uno mayi uli nende kimima kili kimilayi. Musale kundi kabolanga abundu andi ali, sometimes men, we look at the container and we admire the container and we marry the container instead of marrying the content. So sometimes we marry the container because of beauty. We look at the packaging, the container.
And because of that, we marry expired goods in glittering containers. Tuna marry watu ambao wanametameta, lakini hakuna tabia, wana tabia nzuri, lakini wanametameta. Tukifika katika ndoa, katika nyumba, mambo inakataa. Bwana asifiwe. Unaona Kikwe, you are the groom, but bride groom. Simply means you groom the bride. And the grooming simply means you teach her, you coach her, you train her, you beautify her, make her the way you want her to be. Nasoma habundu andi bali, God does not give you complete material. He gives you in form of raw material so that you mold her or him into something you want. So you have the chance, Beatrice, to mold Kikwe into whatever you want him to be. Kikwe, you have the chance to mold Beatrice into what her to be. But groom, hiyo ni kazi yako. Groom her. Mtengeneze akuwe maridadi. Namasicha bandi anja oli abe mukhasi wabene somulayi, mbo mumwase muno lichune sosuka ta. Mbo mumwase muno kamafura sewiyakha ta, bali basicha bamwikomba. Mwase muno engubo endayi, hiyo ni ufala na ni ushamba. Kikwe, wesi wachaka orio aba khofeila papa, aba noli mwalimu wase. Bwana asifiwe. Groom her, groom her. Make her into what you want her to be. Papa lukali mbolelanga mbo, grass is always greener on the other side. I want to tell us, si Kikwe peke yake. Water your own grass, make it more greener. Sukhila bunyasi bwo, yani mukhasi wo niye bunyasi. Noma khuli olukholo, khubonakho mabene nga akenda, okundi ali akhabe ploti ngusia, ne wosi nokhakusia, wamurembesia. Beautify her. Make her greener. Na ufurahie. Evangeli ikhubola in Proverbs 5:15, drink water from your own cistern. Don't share your water with strangers. Maji ambayo Biblia inasema, yaani ni mwanamke ama mwanaume, bali nywa kamechi khwama musebele yo wengene. Ushiriki maji yako na wapita njia, wageni. Beautify her, make her beautiful. Na unywe maji yake peke yake. Na hivyo ndoa yenu itasimama. What's killing our marriage today is kutoaminiana, infidelity. Mambo ya mpango ya kando ndio inaua ndoa. Mambo ya simu. Chisimu nga ne bapa ne papa enyokha achanji. Acha khurekeresera anje ma yakhaulila tawe. My Beatrice, nakhwele lusa luno. Ya Kikwe se nga nelila narura anje nasulonda. Wamanyile kho wamanyile network etililanga wa. Olukhupilanga nende kereshe network etililanga nomusakhulu. Khubona afofo nama omwatile. Wesi sa Kikwe, ye Beatrice nga nelila bali arura anje. Nomulondakho oli network etililanga. Lomala ekhembulila. Chisimu chafunile ndoa nyingi. Si ni kweli wapendwa? Mara mwakofulisa bula hata mpanga nende wesa ma mkuwe tu na simu moja. Mtumie tu simu moja. Si ndio? Na ndoa isimame, muwe na uaminifu. Itakuwa sawa. Bwana asifiwe. Khubira bise ni kwamba nakama abwenao, mukoshele bulayi. Add value to each other. Ongeza udhamana. Pana usa esikili ndi abundu andi mundu kema khuluyali. Ewe abele wapuliukha busa abele onyala wambela khwise. Ata hese. Ali abele wapuliukha ninja muno abele ata ende bembamo ta. Okona khulorieki ata hese. Abwene abo siwakhole bulayi ta. Mnatafuta pamoja, mrembeshane, mpendane, age gracefully. Mtu anapoona ndoa yenu, atamani pia kufanya harusi. Sasa khula abandu bakhola harusi, baloma, Kikwe bakhola, fwesi khucha khukholewa. Lakini mwamala mwacha khutana kamatere, baloma bali, wasa khumenya busa khuri wasa. Omwami afume. Naomba tusimame. Baba, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, ilikupendeza siku ya leo tuwe mahala hapa kwa ajili ya Richard na Beatrice kufunga pingu zao za maisha. Wawili hawa wamesimama kwenye madhabahu haya, wamenena nadhiri zao mmoja kwa mwingine, wapeana pete kwa ajili ya upendo na uaminifu kwa nadhiri ambazo Bwana ameziweka kwenye madhabahu haya. Roho wa Mungu ukawakumbushe ya kwamba watazilinda na kuzifuata na kuzitii nadhiri ambazo wameziweka siku ya leo. E Bwana, tumesikia neno lako ya kwamba ilikuwa vema mwanamume asikae peke yake, ukamfanyia msaidizi wa kukaa pamoja na yeye. Wawili hawa Bwana, ukawasaidie wakae kwa pamoja katika upendo, ya kwamba ndoa hii itadumu, itasimama, itakuwa kielelezo kwa wengine. Wale wako na wasiwasi ya kwamba ndoa itasumbua, wanapowaangalia, wanapoishi, watamani pia Walisha ndoa zao, e Bwana. Tunasema tu asante. Walinde, wahifadhi, utawalisha, utawanywesha, utawavisha, watakosa, watapungukiwa. Damu ya Yesu Bwana ikawafunike, ikanene ulinzi na usalama juu ya ndoa hii, juu ya maisha yao. Bariki watoto wao, bariki uzao wa tumbo yao, e Bwana. Wanawiri wakastawi, maana Baba unawapenda. Jenga ndoa hii kwenye mwamba imara, usiweze kutingizika, e Bwana, maana hao ni wacholi wako. Tunasema tu asante. Pokea sifa, pokea utukufu, maana vyote ni vyako. Katika jina la Yesu tuomba na kushukuru. Mungu atubariki sana. Back to the MC.
Kama hatutatoa sadaka. Nataka niombe praise and worship wasimame. Na nisihi kila mmoja asimame katika jina la Yesu. Leo Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, asante Mtakatifu. Asante kwa kukubali madhabahu haya. Kutoka madhabahu haya umeibariki ndoa. Asante maana umetubariki kwa neno lako, e Bwana. Waja wako tumeshika sadaka zetu mikononi mwetu. Asante Mtakatifu, mtumishi wako, ninanena baraka kwa kila mmoja ambaye anajitoa kwa moyo wake kuweza kuyabariki madhabahu haya. Asante Mungu wetu, maana neno lako latuambia kusema ya kwamba heri mkono unaopeana, maana unabarikiwa. Mchana wa leo unatubariki katika jina la Yesu. Asante Mungu wetu, bariki sadaka zetu unapofungua njia zetu, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Praise and worship. Tunatoa sadaka, mmoja atasonga hapo, mwingine atabaki tu hapo. Mmoja asonge hapo. Sadaka zetu tutatoa hapo katika jina la Yesu. Si Baba Mungu awabariki. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. MC.
Photography, cheza vile, cheza kiwewe, fanya vile ulienda shule. Na disconnect mapema boss. Saa bado. Tulisema simu zenye zinapiga video na picha mnazijua. Infinix tuziweke safe penye Rafiki. Haya, kama unajua kupiga makofi, piga makofi. Kama unajua kucheza, wafuate. We are just preparing for a serious entertainment after this. So kula chakula, ushibe, useme haujui kucheza.
Kando tu, kando tu, sitakataa, but mbele no.
Umbrella iko kwa pikipiki yangu hapo.
Kando tu, kando na nini, tutolee kwa video.
Nani kalamu
Nachukua.
Maibi, shika hivi tu niende nichukue sahani. Soda ndio hakuna.
Yateteanga kirimi.
Seven kwa sawa. Leta seven.
Endelea tu.
Sipendi hiyo mambo wakati nakula.
Wewe ndio napenda sasa.
Napenda na umefanya the wrong thing.
Hello, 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 mambo. Mambo.
Oh, niongee?
Mambo.
Nzuri sana.
Yeah. Nimeona hapa kazi nzuri.
Asante.
Labda utuambie unaitwa nani na unatoka wapi, unafanya nini?
Asante sana. Mimi naitwa Rose Nanjala. Natoka Kamukuywa, lakini natembea, niko mobile. Ni mimi nimetengeneza hii.
Wewe unaunda keki?
Mimi ni muundaji keki. Naunda keki za sherehe tofauti tofauti.
Yeah.
Kutokea kwa birthday cakes, graduation cakes, wedding cakes. Wedding cake mfano ni kama hii.
Yeah. Alafu swali lingine, kama mtu anataka kukupata, nambari ya simu ama anaweza kupata aje?
Nambari yangu ya simu ni 0795 600 144. Na pia ukitaka kunipata physically, utanipata hapo Kamukuywa, ama kwa kazi niko Lugulu Girls, unaweza nipata.
Kamukuywa anakujua kama nani?
Kamukuywa kila mahali tunaitwa Madam Rose.
Oh. Asante, thank you very much.
Karibu sana.
Kazi mzuri sana.
Asante.
We, we'll just finish. Tuanze kuimba.
Praise wako serious lakini wameshiba.
Kuja na nini?
Generator ilienda.
Keki ama zawadi? Sasa wameita, wamesema Tunaenda, tuna crash.
Wameita watu wote.
Tuna crash program. It's not about what comes first.
It's already 5.
Tuna crash.
Sasa wewe unaenda
Hii mvua bado. Sasa hakuna muziki. Si unaona hata muziki yenyewe hakuna.
Mwenye hajaleta zawadi, kati.
Utawa direct.
Keki ka? Naona sauti ikatokea huko. Asanteni sana.
Utawaambia wanawishane, alafu wakishanawishana, Watachukua kisu.
Walikuwa huko wamekuja huko. Haya. You guide us. Madam, guide us on how to take the cake. Haya. Maharusi wanakuja kupokea. Praise and worship.
Lakini kukata utasaidia. Sasa kwa hii nini hii.
The groom and the bride are cutting the cake. Unakula keki, unawasalamia, unaenda nyumbani. Na unaenda kukaa chini. Haya, kuja hapa tuimbe. Kuja hapa tuimbe, wewe.
Nono nuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Wameita zawadi, watu hawajasikia, lakini keki tumesikia wote, si ndio? Kwa hivyo hiki ni chakula ambacho ni cha kwanza na chakula ambacho bwana na bibi harusi huwa wanatuandalia. Na climax ya harusi ni keki. Hata kama ni ugali na tumepaka rangi, inabaki kuwa keki. So hatujui vile bibi harusi amefundishwa kanisani. Ameambiwa mambo mengi, siwezi mkumbusha. Ameambiwa akipeana chakula asiite tu kwa mdomo, chakula imeiva, sijui nini, ama unawekewa hapo na unaandikiwa message. Sasa tunataka tuone vile wakiandaa chakula atakuwa anafanya vipi. Mimi siwezi mwelekeza, manake alipoamua kuolewa, kupata mume, alikuwa ametokota, ameiva, si ndio? Kwa hivyo kazi kwako bibi harusi. Utapeana tu ama utafanyako kitu moja, mbili, tatu ya bonga points. Tusonge watoto jamani.
Wewe nyamaza, wanaombea chakula.
Amen. Bibi harusi ameombea chakula. Kwa hivyo chakula pia ni kitamu na keki pia hupitia mambo mengi ndiposa iwe keki na ndiposa iwe tamu. So we are telling you that maisha pia inaenda kuwa hivyo. Lazima utagongana, utagongwa, ugongwe vile hii unga iligongwa, wakaongeza vitu chungu kama ndimu na baadaye wakaongeza vitu tamu kama sukari, kama maziwa, Blue Band. Alafu mwishowe matokeo ni mazuri, si ndio? Kwa hivyo pia tunasherekea ushindi wa bwana na bi harusi, wamevumiliana katika ndoa yao na hivi leo wametuita tusherekee pamoja. Na ishara kubwa ni kupitia kwa keki. Kwa hivyo tutawaimbia, tuwaimbie, si ndio? Wakikata, si ndio? Haya, tuanze. Kata, kata. Kata, kata. Kata keki, kata. Kata keki tukule. Kata, kata. Kata, kata, kata. Kata tena, kata. Kata keki, kata. Kata keki tukule. Kata, kata. Kata, kata, kata. Kata keki, kata. Si muimbe?
Kata keki tukule. Kata keki tukule. Kata, kata. Kata, kata. Kata keki tukule.
Haya. Tunataka kuona baada ya kupika chakula, mama ataweka baba akule na wajukuu na watoto, ama watakula pamoja, si ndio? Saa zingine wazee huwa wanakataa, wanasema hii yenye wamenipea peke yake inaweza kuwa na maneno, si ndio? So lazima tuonje ndio chakula kiendelee kulishwa watu wengine, sio? So ni wakati wenyu. Wakati wa kuonja, atampea ndogo ama
Lisha.
Lisha. Lisha, lisha. Lisha bwana harusi. Lisha tena, lisha. Mbona bibi harusi ana smile akilisha bwana harusi? Haya, ni wakati wa kulisha bi harusi. Tuimbe. Lisha, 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 lisha bibi harusi. Lisha, lisha kubwa. Lisha, lisha tuone. Haya, watu wanaitwa Wasimamizi. Yes. Wakumbushane.
Yeah.
Mambo inaitwa kukumbushana, si ndio?
Sasa
Sasa ni wakati wateremshe kwanza.
Ona sasa keki.
Nyinyi. Songeni.
Ona tusonge nyuma, tusonge nyuma.
Wewe mtu nigonge.
Wanateremsha.
Na watoto wapate keki. Kila mtoto akule keki.
Wanateremsha sasa keki.
Watoto wakule keki. Watoto ndio
Wanateremsha. Haya, ni wakati wa kuteremsha. Twende. Bye. Yote, yote, yote. Kila mtu amalize. Haya, kila mtu amalize kwa glass. Kila mtu sasa amalize kwa glass. Basi.
Nani wa kwanza?
Tunakumbushana, wazee kumbuka. Wazee hukumbuka sasa. Lisha, lisha. Lisha. Lisha, lisha. Lisha. Lisha keki tuone. Lisha. Lisha tena. Lisha. Lisha, lisha, lisha. Lisha. Mama harusi. Lisha. Lisha bwana harusi. Lisha. Lisha, lisha, lisha. Lisha. Haya. Ona maringo. Yote. Haya. Ni zamu ya bwana harusi, anakumbushana, amlishe pia. Kumbushana, si ndio? Haya, lisha, lisha. Lisha. Lisha bibi harusi. Lisha. Lisha keki tuone. Lisha. Lisha, lisha. Lisha. Lisha tena, lisha. Lisha. Bas. Haya. Asante sana.
Kuna keki yenu hapa, sasa piga makofi.
Haya, tunalisha wazazi wa bibi harusi. Wakati wa kulisha wazazi wa
Officiator, tafadhali songa karibu hapa. Na pastors, tafadhali songa hapa mbele. DJ, weka hapo music kidogo. Asante. Asante sana. I'm told they are around, lakini wanapelekewa keki yao. Amina. Wako tu kwa meza yao. Tafadhali bwana harusi na bi harusi mpelekee pastors hiyo surprise yao. Najua keki ya price.
Watoto wote wakae chini tafadhali. Kama wewe ni mtoto, mtoto inamaanisha below 8 years.
Kuja usafi kwa
Kama uko below 8 years na wewe si bibi harusi ama bwana harusi, hiyo kiti ni chako. Asanteni sana. Utakuja tu hapa kama unajua kucheza. Unajua kucheza ukuja hapa. Kama hujui, nataka niseme praise and worship kwa sababu wanataka keki yao.
Patience, pita hivi, usiende huko kwa ground. Sasa kukaa. Sasa tunaweza keti. Nimepeana sawa.
Kama hujakaa chini hutapata keki. Haya, keki ya hii hema iko. Kila mtu atapata moja full.
Maisha tunapea watoto watende.
Ni kama moyo wangu umetekwa nyara, ama mwenye kiharusi.
Haya. Haya, naomba sisi wote tukae chini. Nataka wakati wa kutingiza mwili sasa. DJ, nataka utafute nyimbo mzuri na watu wakuja hapa, chakula ishuke sasa, ndio tuite pastor aombe. Haya. Dance group, kama unajua kucheza, the floor is yours. Kama hujakula keki, wewe umeshiba.
Mabeka, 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 mabeka. Bakenyi ngena mwicha murio, manyile mwalondele chikhafu, mwasutile kamalwa kamakhalange, balosi bano mwabasukile kamaleso, chimbusi
Haya, watu wa zawadi waendelee kuleta.
Byakhulia byefwe bibukusu, ebyene
Wenye wako na zawadi ya cake, tafadhali peleka penye ulitoa.
Kabutu lyo musakhulu nende
Sahani, sahani, sahani za keki tafadhali.
Omukhana wa heshima.
Kama uko na sahani za keki.
Wendumu. Aya,
Sauti. Let us have this meeting in order.
Kama uko na sahani ya keki, tafadhali.
Nani anakimbiza kuku yao? Tafadhali, tafadhali. We have a lot of international people in the house. Professors, engineers, doctors and above. But excuse me. No, that is wrong. That is wrong. Yeah. Wamalo.
Ni wakati wa zawadi bado na kukatika. Tunaleta zawadi zetu tafadhali. Beba yenye unakuja nayo. Maua nilikuwa nimesahau. Hebu leta hiyo maua, leta hiyo maua. Hii maua imepotea sana. Chakula ishuke. Kama umeketi, tafadhali keti hapo.
Leta zawadi, leta zawadi tafadhali. Tunataka kuanza kucheza. Leo tunachapa introduction.
Haya, zawadi zimepunguka. Bibi harusi na bwana harusi wanakuja hapa. Tunaenda round, tunaenda round hivi. Sasa dancers wanakuwa mbele, bibi harusi nyuma, na wote tufuate nyuma. Pole pole, pole pole.
Kama kuna zawadi wafuate nyuma na watarudi hapa. Kama una zawadi ni hapa hapa, wanapokea wanarudi huko. Leo tunacheza ikifika saa 1 na tunaenda nyumbani ama saa 2. Hiyo style yenye watakamata bwana, wengi mnaenda kubwa sana. Hivyo sasa, hiyo ni rahisi. Hapa, Akhayicha, akhachicha, akhachicha. Sekhwachelewe ta. Aya, chizawadi chicha nano. Chizawadi chicha bana. Aka bwana harusi na bibi harusi becha nano bemana. Nabacha khusikula sa, bapesa kamabeka. Aya, nansi kurudi mahali penu. Rudi hapo, hapa ni kupokea zawadi sasa. Zawadi ndio hizo, hizo zawadi ni wapi? Hapo, hapo, hapo. Zawadi zikuje nani? Zawadi zikuje nani? Youth, leta zawadi zenu, youth, leta zawadi. We, ushers, tafadhali kuja nisaidie, ushers. Ushers, tafadhali. Ushers, tafadhali. We have ushers here. Ushers, where are you?
Ushers, tafadhali.
Anakuja sasa.
Akishika sana unaweka nduru baba. Hey.
Ikishika sana. Jamani, ikishika sana. Baba, ikibamba sana.